Operation ya kupita kukagua nyumba ambazo zimeanguka kutokana na mvua, lakini pia na nyumba zile ambazo ziko kwenye hatari ya kuanguka. Nimepita zaidi ya nyumba 70 katika kijiji cha Mbondo, lakini bado ninayo taarifa ya nyumba zingine katika kata ya Mbondo ikiwemo Chimbendega, kuna nyumba zaidi ya 60 na zimeanguka na zingine zina kreki, lakini pia hata na Kalonji kuna nyumba zaidi ya 40 na Naimba kuna nyumba zaidi ya 30. Lakini nilipopita katika kata ya Mbondo, kijiji cha Mbondo, nimetoa rai kwa wananchi, kwanza nyumba zote ambazo zina kreki waendelee kutoka ili wakakae kwenye nyumba ambazo ziko salama kwa kipindi hiki, kwa sababu nyumba nyingi zina kreki, lakini nyumba zaidi ya 70 zimeanguka kama unavyoona nyumba hii hapa. Lakini shukuru hizo nyumba zote ambazo zimeanguka, ni nyumba moja tu ambayo ilianguka usiku, mwananchi wake ameumia kidogo, lakini bado anaendelea vizuri kwa sababu amepata matibabu katika kituo chetu cha afya hapa, lakini pia akaenda hospitali ya wilaya, anaendelea vizuri. Lakini nyumba zingine zote watu wote wametoka salama.
Ndio kama hivi hali unavyoona nyumba zinaathiriwa sana, maana yake mpaka sasa hivi kwenye kitongoji cha Mapinduzi kuna nyumba 20 ambazo zimebomoka kulingana na mvua, Mkawawa 24, Majimaji 26. Maana yake imepelekea kijiji cha Namatunu, maana yake mpaka sasa hivi nyumba 70 zimeanguka. Ina maana yake watu 70 au kaya 70 hazina makazi tena kwa sasa hivi. Hiyo maana yake nyumba na vyoo moto, yaani moto maana yake hazipo, zimeshaanguka kwa ajili ya mvua. Kwa hiyo hata mashambani maana yake maji yamejaa, mazao yote yanakufa. Maana yake sasa sijui tutaishije sisi wakazi.
Hali hii hapa imetokea juzi, ilianza kubomoka sakafu chini na tofali zenyewe zikazimwaga kama unavyoona saa 7 za usiku juzi. Kwa sasa bado sijajua tutaishi wapi, sababu bado nipo kwenye mwembe hapa kuelekea sikujui.
Ninachokiomba mimi labda wanisaidie kutokana na hali niliyokuwa.
Hiyo nalielezea kwa masikitiko, lakini sio kwamba kuleta mtu, ni mvua ambayo ndio inatusumbua tangu imeanza, haina hata wiki mbili kupumzika tangu mwezi wa 11. Mvua bado inaendelea mpaka sasa hivi na majumba mengi ndio kama hivi yameathirika. Naomba serikali itusaidie.
Kwa majina naitwa Faji Saidi na Mwenda, ni mkazi wa kijiji cha Namatunu, kitongoji cha Mapinduzi. Hali halisi ya hali ya hewa Namatunu ilivyo, ukiangalia mazingira haya ya mvua nyingi, kwa jambo la tukifikia kwenye eneo la shule ya msingi, tunakuta choo, mazingira sio mazuri, sio rafiki.